Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali, ikiwa ni mwendelezo wa taarifa ya aliyepiga kelele Tegeta na kudai ya kwamba waliojitambulisha kuwa ni maafisa kutoka TRA, yaani watumishi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, ya kwamba walikuwa wakitaka kumteka na wananchi waliokuwa jirani wakawashambulia watu hao. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wakatoa taarifa ya kwamba watu hao walikuwa ni watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania na sio watekaji kama namna ilivyotambulika na kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wakati taarifa zinasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ilisemekana ya kwamba kuna watu ambao wamepoteza maisha katika tukio hilo, lakini ilikuwa bado haijathibitishwa. Na katika taarifa ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ilidai ya kwamba walioshambuliwa wamekimbizwa hospitali kwa ajili ya matibabu, na Mamlaka ya Mapato Tanzania imetoa pole kwa watumishi wake wote waliojeruhiwa wakiwa wanatimiza wajibu wao pamoja na wengine wote waliojeruhiwa katika kadhia hiyo na kuwaombea wapone haraka. Lakini wakati huu, muda huu tunapokusogezea taarifa hii, ni kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wametangaza kifo cha mtumishi mmoja ambaye alikuwamo katika kadhia hiyo. Katika taarifa ambayo Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wameichapisha kwenye kurasa zao mbalimbali inasomeka kama ifuatavyo: Tanzia. Bodi ya wakurugenzi, management na watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inasikitika na kutoa pole kwa familia, ndugu na jamaa kutokana na kifo cha mtumishi wetu wa TRA Bwana Amani Kamguna Simba Yao kilichotokea leo mchana wa tarehe 6 mwezi Disemba mwaka 2024 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alikolazwa baada ya tukio la shambulio akiwa katika majukumu yake ya kikazi kwa maslahi ya taifa katika eneo la Tegeta kwa Ndevu jijini Dar es Salaam. Tunatarajia wahusika wote watafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema. Na watu mbalimbali wameweza kukomenti hapa. Ni moja kati ya taarifa ya kusikitisha. Kwenye komenti huyu wa kwanza anasema kulikuwa na haja ya kwenda kukamata gari usiku. Siku hizi mnafanya kazi mpaka usiku. Kazi ya kukamata ni jukumu la polisi peke yake. Lakini pia mwingine anasema kwamba hongera wanategeta kwa kazi nzuri. Lakini pia mwingine anasema kwamba kazi mwisho saa ngapi au hata usiku. Lakini pia mwingine anasema kwamba damu yako na imfate kila aliyeweka mkono katika mauti yako, pumzika blaza. Lakini pia mwingine anasema kwamba Kikwete alisema za kuambiwa changanya na zako, vijana sio kila amri muwe mnafuata, pole sana familia. Lakini pia mwingine anasema kwamba rest in peace champion, umefariki ukipigania nchi yako. Mwingine anasema kwamba ni waombe TRA kwanza poleni, ila pili ni swala la wananchi kutoamini yoyote ndani ya serikali la kiongozi kukemea. Sasa hivi haaminiki yoyote, hata polisi ukija nichukua nitapiga yowe na tekwa, hawana bahati. Lakini pia mwingine anasema kwamba haya yote wameyataka polisi. Una nafasi pia ya kutochea maoni yako, lakini ni mwendelezo wa taarifa ambayo imesambaa jana usiku wa kuamkia leo mitandaoni na hadi hivi sasa imekuwa ikizidi kuendelea, na tulikuhabarisha kuhusu kukamatwa kwa aliyekuwa dereva wa gari hiyo ya BMW ambaye alipiga kelele ya kwamba anatekwa wakati watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA walipokuwa wakijaribu kumkamata. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.